Mazungumzo, na vipunde tumekusomea taarifa ya habari. Mazungumzo yetu yanajikita katika kuangalia nafasi ya shirika la uzalishaji mali la JKT SUMA JKT, huku tukiangazia masuala ya kilimo. Katika kuzungumzia haya nimewalika Luteni Kanali Andrew Mkinga, huyu ni meneja wa mradi wa matrekta SUMA JKT. Karibu sana. Ameambatana na meja mstaafu Zablon Mdoe, huyu ni mkuu wa mafunzo na ufundi mradi wa matrekta. Karibu sana. Naam, pengine kwa kuanza mazungumzo yetu unazungumziaje utekelezaji wa sera ya kilimo kwanza, na ni kwa kiasi gani mradi huu wa matrekta unachangia katika kuboresha kilimo na ili kuinua uchumi wa taifa? Tuanze na Luteni Kanali Andrew Mkinga.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza binafsi ni kushukuru kwa kutualika kuhudhuria kipindi cha Jambo Tanzania ili tuweze kuelezea mchango wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa, kwa kifupi SUMA JKT, jinsi ambavyo linatekeleza kwa vitendo kabisa sera ya Kilimo Kwanza. Shirika la Uzalishaji Mali la SUMA JKT lilipewa dhamana na serikali mwaka 2009, dhamana ambayo ilitokana na mkopo laini kutoka serikali ya India, mkopo wa dola milioni 40 ambao ulipelekea uingizaji wa matrekta na zana za kilimo. Katika kutekeleza hilo, shirika la uzalishaji mali la JKT kupitia mradi wake wa matrekta limeweza kusambaza matrekta 1846 na zana zake za kilimo kuanzia mwaka 2010 mpaka hivi sasa, na matokeo yake kwa kweli yamekuwa makubwa sana. Mazao yameongezeka, kilimo kinatumia tija kubwa sana kwa maana ya kutumia zana na kuachana na matumizi ya jembe la mkono. Kwa hiyo kwa ufupi, sisi tunavyoelezea uboreshaji wa kilimo, tuna dhana kubwa ile ya kuachana na kutumia jembe la mkono kuja tuwe na ulimaji unaotumia matrekta na zana. Nafikiri mtangazaji utakumbuka kwamba marais wa Afrika walikutana kule Afrika Kusini na kuweka mkakati kabisa kwamba sasa tufike sehemu jembe la mkono liwekwe katika nyumba ya makumbusho. Kwa hiyo shirika la uzalishaji mali la JKT kupitia mradi wake wa matrekta limejikita kabisa kuhakikisha utekelezaji wa adhima hii ya viongozi wetu ya kuhakikisha kwamba jembe la mkono hatimaye siku moja litakuja kukaa kwenye nyumba ya makumbusho. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu mtangazaji, tunapozungumzia hili tunamaanisha matumizi ya matrekta na zana katika kilimo chetu.
Naam. Luteni Kanali Mkinga, kwamba mbali na shughuli zingine za kijeshi, lakini nyinyi ni wataalamu katika masuala haya ya kilimo. Ni kwa kiasi gani pamoja na kusambaza ya matrekta mnapeleka utaalamu wenu na ujuzi wenu kwa wananchi ili waweze kupata mafanikio katika swala zima la kilimo?
Asante ndugu mtangazaji. Katika eneo hilo, kwanza kama ulivyosema, mbali ya kuwa sisi ni wanajeshi, vile vile ni wataalamu katika masuala haya. Labda nikujuze tu na wananchi kwa ujumla kwamba jeshi ni taasisi ambayo ina wataalamu aina mbalimbali ambao wamesoma uriani. Kwa mfano mimi nimesoma pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mimi ni mhandisi wa mitambo, na mwenzangu meja mstaafu Zablon Mdoe naye ni mhandisi na amesomeshwa enzi zile za hayati baba wa taifa, amesoma kule Hungary na amebobea kabisa katika hili. Sasa ili kuweza kupeleka mafunzo ya matumizi ya zana na matrekta kwa Watanzania, sisi tumejipanga. Kwanza ukija pale SUMA JKT wakati wa kununua trekta utakutana na idara ya mkuu wa mafunzo na ufundi, atakufundisha, utapewa orientation. Na vile vile huwa tunapokea watu ambao wapo tayari kabisa kwamba wafundishwe matumizi bora ya zana za kilimo.
Mbali na hilo, sasa hivi tuna mpango mkakati wa kuanzisha vituo vya huduma baada ya mauzo huko mikoani. JKT lina makambi mengi sana. Kwa hiyo sisi tuna kanda Tanzania. Katika kanda hizo sasa tunategemea tuanzishe vituo vya huduma baada ya mauzo ambavyo vitatoa vipuri, vitatoa huduma ya ufundi, vitatoa huduma ya mafunzo. Kwa hiyo siwezi kuliongelea sana hilo kwa sababu mtu mwenyewe ambaye ni mtaalamu wa hilo, Meja mstaafu Mdoe, yupo hapa, ndio mtaalamu wetu kabisa wa masuala ya mafunzo na ufundi.
Naam, Meja Zabron, wewe umebobea katika swala zima hili la ufundi. Baada ya kutangazwa tu kwa sera hii ya Kilimo Kwanza, tumeshuhudia wimbi la matrekta mengi yakiingizwa nchini. Nini tofauti ya matrekta haya ambayo yanaingizwa na watu wengine na yale ambayo yanapitia SUMA JKT? Kiutaalamu mnaangalia vitu gani kwamba hili trekta linafaa kwa shughuli za kilimo?
Sawa mtangazaji, hilo ni changamoto kubwa katika ufundi na matumizi ya matrekta. Sisi tunazingatia sana hali halisi ya kukua kwa zana ya ufundi ndani ya kuzalisha kwa kilimo kwa kutumia mashine. Kwa hiyo tuna zana ambazo zinahitaji kwenda chini kwa kina, tuna zana ambazo hazihitaji chini kwa kina, zinahitaji kufanya kazi juu juu. Kwa hiyo trekta za sasa hivi zinatakiwa ziwe na vitu vyote hivi. Na wakati mwingine kuna zana za siku hizi haingii chini kwenye ardhi wala haitoki nje sana ya udongo. Kwa hiyo tunaita combination. Kwa maana kuna kitu kinaitwa draft, kuna kitu kinaitwa position. Kwa hiyo siku hizi kunaitwa mixing control. Hivyo vyote viwili vinaweza kutumika kwenye zana hii moja. Kwa hiyo taaluma kama hizo tunazizingatia ziwe ndio vigezo vya kuwa ndani ya mashine ya trekta ambayo tunahitaji kufanya kazi kwa sasa hivi. Kwa hiyo trekta ambazo ziko ndani ya SUMA JKT zote zina muundo huo ambapo hicho kitu tunachoita automatic draft and depth control kinalazimika kuwamo, kwa sababu kinatusaidia sana sisi. Hiyo elimu lazima ipitishwe, inaweza kumsaidia mkulima kulima katika hali ya kiuchumi, kwa maana akitaka kina cha inchi 3, inchi 3, akitaka kina cha inchi 4, inchi 4, ambapo mkulima anaweza kupoteza mafuta mengi. Analima mahindi, analima mpunga, analima maharage, lakini anatifua mpaka inchi 18 chini. Nguvu nyingi zitahitajika, mafuta mengi yatahitajika. Anachotaka kupanda ni mahindi. Kwa hiyo lazima kuwa na sensors na kuwa na kitu kinachoweza kucontrol nini kilimo chake. Kwa hiyo trekta zetu ziko na muundo huo zote. Tunataka hitajio hilo katika kila mashine liwepo, na sisi tutapitisha elimu ile sasa kwa watu wetu ili waweze kutumia bila kutumia uzoefu wa zamani ambapo mashine nyingine hazikuwa na kitu hiki.
Je, kwa watu ambao wamekuwa wakihitaji kupata huduma za SUMA JKT hasa matrekta, ni kwa kiasi gani mmeweza kuwahudumia, na je, mmeweza kukidhi mahitaji yao kama wanavyotaka au kumekuwepo na upungufu fulani?
Kwa kiwango kikubwa tunajaribu kukidhi mahitaji ya wateja wetu, kwa maana hachukui mashine bila kupata maelekezo, na baadaye tunamfuata kwenye after sales service kwa ajili ya kumhudumia. Lakini kuna changamoto moja ambapo kuna kitu wanaita uzoefu. Sasa hao ni kama nusu vishoka wanaita. Akiona mashine ya mkulima atakimbilia pale ili aweze kupata chochote kile katika matengenezo. Kwa hiyo atambabaisha mkulima. Baada ya muda akishindwa ile kazi, aishachukua advance, anaondoka. Mkulima anatukumbuka baadaye, sasa anarudi, haya ishampata, na sisi tunampatia huduma bila kutafutana sana. Namwambia huyo fundi alitengeneza, mtafute aje, lakini sisi tunakutengenezea tena ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo tuna changamoto ya watu kuingilia bila utaratibu, bila taaluma kwenye kutengeneza matrekta.
Luteni Kanali Mkinga, mnawashirikishaje wananchi wakulima katika swala zima la matumizi ya matrekta?
Kama alivyokuwa ameongea na Meja mstaafu Mdoe kwamba swala hili lina changamoto. SUMA JKT tunajitahidi sana kutoa elimu, na ndio maana nikasema sasa hivi tunakwenda kufungua vituo zaidi vya huduma baada ya mauzo